Wagwan, karibu tena The Daniel Podcast, sehemu pekee ambayo tunajadili muziki wetu. Leo tuna kitu cha moto kabisa kutoka kwa Lulu Diva akiwa amewashirikisha Mabantu na wimbo unaitwa Wanamezea Mate. Kabla hatujaenda mbali sana, mfanya kusubscribe hapo na utishe kwa kuacha comment na kugonga like. Lakini pia ukitaka kuwa legend kama mimi, basi share hii link na marafiki zako wa karibu ili na wao wapate burudani iliyopo hapa. Wanamezea Mate ni wimbo ambao ukiusikiliza kwa makini kisha ukatazama na maudhui yaliyopo katika video yake, basi utagundua ni wimbo ambao unabeba mambo matatu au zaidi. La kwanza ni kuhusiana na kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekutendea au alichotenda, yani uncountable blessings ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Kuna verse ambazo Diva anauliza, kiko wapi wale waliosema watanifukuzisha kazi? Kiko wapi wale waliosema watanifukuzisha da? Kiko wapi wale waliosema Diva sitotoboa? Then Mabantu wanaitikia, kiko wapi? Tafsiri ya maneno haya ni sawa na kusema leo sasa nipo da, nina kazi na nimetoboa. Na mambo haya yote of course machoni petu sisi binadamu huwa tunahesabu kama blessings ambazo zimetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini pili ni ujumbe kwa wale wote ambao ni haters na walikuwa wanakuchukulia poa kwamba huwezi kufikia pale ambapo una dream au unatamani kuwa siku moja ufike. Na hapo ndipo ambapo kiitikio cha Wanamezea Mate kinajazia kwamba hivi wale haters ambao waliamini kuwa hutotoboa na leo hii wewe umetoboa, wote wanabaki kutamani mafanikio yako. Na as you know, ukiwa unambania mwenzio kufikia mafanikio inakuwa ni kitu kigumu sana. So wanabaki tu kumezea mate vile ambavyo wewe umeweza kuachieve. Na sehemu ya tatu ambayo mimi nimeona ni kwamba huu wimbo umebeba mashtaka na maombi yaliyoelekezwa moja kwa moja kwa Mungu ambaye Diva anamwamini. Cheki hapa. Verse ya kwanza kabisa Diva anasema, Mungu Baba umepanga nishinde, wanafanya figisu, wanataka draw. Tayari hili ni shtaka ambalo of course Diva analileta mbele ya Mungu kuhusu upinzani anaopata kutoka kwa haters au washindani wake. Then anaendelea kwa kuimba, hii vita ni kali, nitetee, nilinde, wanao wanataka roho. Kipande hiki ni maombi ya Diva baada ya kusema kinachomsibu kwa Mungu, then anaomba msaada kwa Mungu, nini anahitaji kifanyike ili yeye afikie malengo yake. Unipe uzima, nipe na hekima na moyo wa kikomando. Maneno haya pia yanasimama kama maombi ya Diva mbele ya Mungu dhidi ya haters wake. Moving on to storyboard. Ukiangalia vizuri zaidi video ya hii ngoma ya Wanamezea Mate utagundua kwamba imetumia symbols na costume nyingi sana ambazo pengine huenda zimebeba maana kubwa katika kuutafsiri wimbo zaidi ya vile ambavyo sisi mashabiki wa Diva tunaweza kuuelewa. Mimi nitakueleza kile nilichokiona na namna nilivyoelewa baada ya kupitia machapisho mbalimbali ambayo yanaongelea kuhusu symbols na costume ambazo huwa mara nyingi zinatumika katika music industry. Lakini pia ukikuta ambazo mimi sijazitaja na bahati nzuri wewe umefanikiwa kuzitaja, basi usisite kuandika hapo chini katika comment section ili mashabiki wengine wa Diva waweze kuzijua na moja kwa moja waweze kufahamu zaidi kuhusiana na hii video ina maana gani. Ya kwanza ni jengo la kanisa. Kanisa linaweza kuwa na maana nyingi kulingana na wapi limetumika, ila moja ya maana inayobebwa na kanisa ni sehemu ya kuabudu, a place of worship, au kwa kuongeza zaidi unaweza kuita an image of dwelling place of God, yaani mfano wa makao ya Mungu. Katika wimbo huu verse aliyoimba Diva inazungumzia sana ukaribu wake na Mungu pamoja na mambo ambayo Mungu ametenda kwake. Ukizingatia nilikuambia hapo awali kwamba ni verse iliyobeba maombi pia. So probably kutumia image ya kanisa kuelezea story au idea ya wimbo ni moja kati ya kitu kikubwa na sahihi sana kwa director kufanya. Ya pili ni angels costume au mavazi ambayo yanaleta muonekano wa malaika. Moja ya mambo ambayo personally nimeona yanaweza kuendana na hii ngoma ni kwamba angels costume zinaweza kutumika kumaanisha usafi wa moyo, tumaini jipya, upendo, na pia unaweza kusema kwamba ni ishara ya kuzifuata ndoto au kuelekea kitu fulani kizuri. Kwa wale wasioelewa haraka haraka, basi tuseme hivi, angels costume acts as a symbol of pursuing dreams and walking towards something beautiful. Ukisikiliza lines za huu wimbo utagundua kwamba Diva anasogea mbele za Mungu sana akiwa pure of heart Na tumaini kwamba hata kama walimwengu watatia figisu kiasi gani, mwisho siku Mungu anayemwamini ndiye yeye mpaji wa vitu vyote. Lakini pia mwisho wa huu wimbo tunaweza kusikia lines ambazo zimeimbwa na ni zile ambazo zinaonesha kuwa haters wameshindwa kuzuia ndoto za Divanah ambazo alikuwa akizikimbilia. Kama pia utakuwa umecheki video hii vyema, basi utakubaliana na mimi kwamba kuna symbols zingine ambazo zimetumika ni kama vile msalaba pamoja na mshumaa. Sasa hizi na kuachia wewe mshabiki wa Divanah utaje unafikiri zimetumika kumaanisha nini au kuleta ujumbe upi katika huu wimbo wa Wanamezea Mate. Tukutane katika comment section. This is Daniel aka Mr. Opinion. Till next time, ciao.